Raheli akililia watoto wake,
Raheli akililia watoto wake asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawapo.
asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawako. Mstari wa 19.
19.
Hata alipofariki Herode,
Hata alipofariki Herode, tazama,
tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu
malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto huko Misri, akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake,
katika ndoto huko Misri, akasema, ondoka umchukue mtoto na mamaye, ushike njia ya kwenda nchi ya Israeli,
ushike njia kwenda nchi ya Israeli, kwa maana
kwa maana wamekufa walioitafuta roho ya mtoto.
leo utarudi nyumbani, kwa sababu wale maadui zako wamekufa. Utarudi kwenye utawala wako kwa sababu waliokuzuia wamekufa. Nyosha mkono wako mmoja juu, sema, ninayapeleka mapigo
Ninayapeleka mapigo
dhidi ya maadui zangu, ninayapeleka mapigo dhidi ya maadui zangu siku hii ya leo,
dhidi ya maadui zangu, ninayapeleka mapigo
Siku hii ya leo, katika jina la Yesu aliye hai.
katika jina la Yesu aliye hai. Inua mikono yako miwili juu, funga macho yako, tamka kile unachokitaka ndani ya dakika chache kutoka hivi sasa, dakika moja tu, kile unachokitaka ndani ya dakika chache kutoka hivi sasa, dakika chache. Kuna vitu ninaviona hapa, dakika chache, unachotaka kukiona, unachotaka kukiona ndani ya dakika chache. Ndio, ndio. Unaweza, unaweza. Bwana Yesu, sema roho ya ulemavu leo ni mwisho. Roho ya ulemavu leo ni mwisho. Kunyanyasa maisha yangu, kushikilia maisha yangu, hiyo roho ya ulemavu leo ni mwisho. Kushikilia maisha yangu, kushikilia familia yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho ya ulemavu leo ni mwisho juu ya maisha yangu, leo ni mwisho juu ya maisha yangu. Hiyo roho ya ulemavu, hiyo roho ya ulemavu leo ni mwisho juu ya maisha yangu. Nimepewa miguu miwili ili nitembee na sio nitembee na magongo. Leo mimi ni mzima, leo mimi ni mzima, leo mimi ni mzima, leo mimi ni mzima.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Nimepona Baba, nimepona Yesu, nimepona Yesu. Asante Yesu, asante Yesu.
Nani huyo? Nani huyo?
Angalia, angalieni sura ya huyu mama sasa, unaiona?
Asante Baba, nimepona Baba, nimepona Yesu. Nimepona, nimepona.
Naomba pako mafuta.
Amenitendea.
Naigeuza hii vita irudi ilikotoka. Naigeuza hii vita irudi ilikotoka. Nairudisha irudi ilikotoka. Nyosha mkono wako mmoja juu, sema niko tayari Yesu, Uyaponye maisha yangu, uyatetee maisha yangu. Lolote lililoko ndani yangu lisilotokana na wewe, Yesu, naomba uliondoe ndani yangu katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Naomba maiki. Ulisema unaitwa nani?
Hilary Humphrey Akio.
Unaitwa Ilari.
Eh.
Mbona naona paji lako la uso limeandikwa fundi? Wewe ni fundi?
Mimi fundi.
Baba, umekuja na udongo wa huyu, naona uomba udongo wake. Sema Yesu nisaidie, nitoe mahali nilipowekwa katika jina la Yesu. Chochote nilicho nacho ndani ya maisha yangu ambacho hakitokani na wewe, leo ukakiondoe, leo ukakilaani katika jina la Yesu, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Hebu simama baba. Ndio wewe hapo, huyo hapo pembeni yako. Ndio, simama. Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Pamela.
Unatokea wapi?
Hapa sisi.
Natokea Singisi.
Hapa hapa.
Yesu anakufungua leo. Watoto wako wako wapi?
Wapo. Hapa hapa hapa.
Mzaliwa wako wa kwanza
Yupo nyumbani.
anafanya nini?
Anafanya kazi
Aina gani? Anafanya kazi ya aina gani?
ya biashara tu.
Ya biashara. Mbona haeleweki na yeye? So naona mna style moja ya maisha. Yaani mna style moja ya maisha, na kuna kitu kilipangwa 2009 adui akakizuia. 2009 tarehe 25 kuna kitu kinatokea kwenu. Shetani akakizuia. Sasa kwa sababu yako wewe umekuja hapa, unakombolewa na uzao wako. Na unapozungumza Mungu anaingilia kati na afya yako inarudishwa. Yaani kuona ulimwengu wa roho ni mtu mwenye afya nzuri, sio sura yako hiyo wala sio afya yako. Njoo. Nani huyo? Nani huyo? Nani huyo? Vaa viatu vyake. Ni nani huyo? Nakushukuru Mungu wa neema kwa sababu ya hii familia. Roho iliyoiandama ya ulevi, msingi uliojengwa wa kuonewa na kunyanyasika ndani ya miaka mingi, nasimama kuupangua. Napangua kuanzia kwenye kizazi cha kwanza mpaka cha nne, mzaliwa kwanza mpaka yule wa mwisho. Napangua kila harufu ya shetani, napangua kila makusudi ya shetani, napangua kila nia ya ibilisi. Ninakutoa gizani na uzao wako katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Kachukue mzao wa mzabibu pale. Kuna kitu, hebu simama. Uliyeshika picha hapo simama. Unaitwa nani?
Naitwa Brian Usaliwa.
Unatokea wapi? Pole.
Asante.
Ulitaka nabii akuone, si ndivyo?
Ndio.
Naomba mambo yako matatu, usichelewe. Una mambo matatu, usema haraka haraka.
Naomba familia yangu ikae kwenye hali nzuri. Ninahitaji kujenga, nahitaji niwe na usafiri.
Nyuma ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa mkulima.
Ikawaje?
Mpaka Sasa hivi ni mkulima asiyeeleweka.
Asiyeeleweka.